Na Yanga kesho wanasahau shida zao zote.
Yanga anataka ubingwa bana. Sisi tunaleta masiala kwa sababu jana kosi tutakuwa tufanye onyo. Tutakuwa tufanye onyo kwa Azam. Pointi Pointi 3.
3.
Sasa kama tuwezi kuyafanya sisi kutokuwa, yani tutakuwa tuwe serious kweli, ubingwa tunautaka kweli. Itakuwa wale wahubiriwe kwa sababu wengi pale ni wageni.
Nani awahubirie?
Tuna watu tumewapa nafasi hiyo. Yanga wana roho ya kikatili kwa sababu wakishaona wewe umeingia kwenye mfumo wa kupiga goli 5 wakuhurumii.
Na wanatamani kupiga zaidi.
Sasa spirit hiyo na sisi roho ya kikatili hiyo ndio tutakuwa sisi tuwe nayo. Mpira kafanya vizuri aliamua lile.
Umefurahishwa na majibu
sana. Na ndio nitegemea atatoka majibu yale.
Damaro Msukuma.
Sina kijijini kwangu kule nani
Buhongwa.
Buhongwa Simba.
Simba.
Sasa nataka kujua mtu anataka sema nini kwa kutumia jina la Simba. Je, kwa kuwapeleka wale wa China pale Bunju ama kwa sababu gani? Hizo ni kesho ajichanganya alafu utakuja kuniambia.
Asema wachezaji wenu nao wanachezea nafasi. Yaani wanachezea nafasi.
Nafasi nyingi sana, sio kwa sababu gani ile chukua kampa Eula.
Ndio.
Kakimbia kidogo Eula kamwambia mwanangu nakujua nakupa hii hapa.
Rudi na kurudishia mwenyewe mali yako.
Nakurudishia mwenyewe. Piga poli moto ndio utamjua kinyonga kama ana mwendo. Mwenyewe kwamba anaheka eneo 19 ya kwake, kilabu mali yake, kila kitu cha kwake, mkopo utakwenda kuombwa ndani ya benki ujenzi wa uwanja kwa jina lake. Alafu mtu lakini kuna mtu mmoja ndio ananitisha anasema yeye anataka miliki 80%. Hapo ndo naogopa.
Yaani wewe uwanja unautaka ila asilimia.
Lakini uwanja nautaka sana na yaani Simba anakuwa anapewa nafasi na Yanga ya kusogelea ubingwa, lakini Simba anakuwa hataki. Kwa sababu jana Simba alikuwa anaweza kupata goli 5 ile mechi bila shida yoyote.
Ili wa jana. 80% za kuondoka.
Mimi si wale
Hapo shemeji wale wa China, mbona kama nawajua wale.
wa China?
Hey.
Hamna wale mainjinia.
Shemeji wale nawajua.
Wale mainjinia.
Sawa ni mainjinia.
Wakali yako?
No.
Wakali yako.
Kulingana na changamoto ambayo tunayo, kameramani wetu akiwa na tunamuuguza kameramani wetu, basi kwa kila ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutuchangia kwa ajili ya matibabu, basi anatakiwa achangie kwa kupitia nambari 076943 4967, na hiyo ni M-Pesa, nitaiandika hapo chini ili muione. Lakini huu ni shemeji yangu. Kwema?
Kwema rafiki yangu.
Shwari kabisa.
Tumepungua sababu kameramani yani, kama hivi ana shida.
Umepungua? Ndio.
Lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu kama ulivyosema wadau hawajawahi kutuangusha ili kameramani aweze kurejea kwa afya yake njema kwenye majukumu yake.
Hawajawahi kutuangusha. Shemeji, wakati tunakuja kule uko umetanuka hivi.
Jana nilifanya research asubuhi.
Research ya nini tena?
Baada ya kufika hapa station nikaona watu na kahawa, vitumbua, viazi, mihogo, tangawizi.
Tangawizi.
Lakini sasa jambo likawa linanishughulisha kwenye kichwa changu, mbona si kawaida ya station inakuwaje? Jambo moja akanambia, nilikuwa sijui kama jana Simba anacheza na Coast, unajua.
Wewe.
Nilikuwa sijui, nimekuja kulijulia hapa hilo. Sasa nikaona kumbe Simba wakati mwingine analeta appetite ya kula. Sasa wewe ule ujana station ule asubuhi watu wamekamata vitu vya maana. Nikaona ni dalili ya Simba kucheza.
Kucheza.
Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeangalia mechi nzuri na mechi ya jana ukiangalia mimi nimefurahia jambo moja.
Ndio. Lipi hilo?
Kwamba yani tangu nimeanza kuangalia ule uwanja, kuangalia mpira wa Meja Isamuhyo, kutumia ule uwanja kwa kutokujikusanya, yani kutumia uwanja kwa space. Yani jana timu zote zilikuwa zimemwagika uwanja wote, wameutumia vizuri. Sio kipande kidogo cha uwanja wanajikusanya katikati.
Aya, timu zote mbili.
Timu zote mbili kwamba wanakuja kwa upana wa uwanja ulivyo, wanarudi hao kwa upana wa uwanja ulivyo.
Ndio.
Hakuna sehemu ndio kama uwanja umejikusanya sehemu moja. Ndio jana ulikuwa unaona kulikuwa na mashimo mengi. Kwamba ikidumbukizwa unakuta kweli kuna space ya mtu kukimbizana kwenda kufikia ule mpira. Lakini jambo lilikuwa jambo jema.
Shemeji, mbona wanasema kama wale wanenu tu wale?
Wale Coast yamebaki maneno ya mezani kama unavyoona, sio ndugu zetu.
Sio ndugu zenu.
Wewe urafiki ulishawahi kufa miaka mingi iliyopita sana.
Hadi jezi mnafanana za nyumbani nyekundu, za ugenini blue.
Hiyo tunafanana rangi, hiyo ni asili yao. Asili yangu na sisi asili yetu ndio tumekutana ile.
Ile asili.
Lakini kuna kitu kilichonikera mimi jana.
Kitu gani hicho? Goli la Selemani Mwalimu limekukera?
Mimi no, naona kama Simba sasa tuko tayari na ubingwa.
Kivipi?
Haki ya Mungu. Kwa sababu jana Costa kashakaa kibla, watoto wa kihuni wanasema.
Watoto wa kiuni wanasema kwamba alikuwa kashaelekea kibla.
Yani hapa yani yeye ushakaa kibla Simba kwa sababu ubingwa wote tunapokwenda kwenda tukashindana kwenye magoli. Kwa hiyo kwenye ubingwa ukiwa serious lazima ufanye jambo kwamba tunaweza tukagongana point. Mimi niwe na mzigo wa magoli niwe nao. Sasa uchezaji wa speed ya Simba namna hiyo mimi unanikera. Ni kweli wanacheza mpira mzuri, wana vipaji, unanielewa? Wana uwezo mkubwa kuweza kufanya jambo lolote. Lakini kwenye kuamua matokeo Simba tunakuwa na shida.
Mnakuwa mna shida.
Yaani hapa sasa ndo Yanga unakwenda kumpa sifa.
Kwa nini?
Yanga speed ya wachezaji wao wakishagundua huyu kashakubali kufungwa, Yanga utamlaumu.
Utamlaumu.
Yanga utamlaumu.
Tano zinafika sita na kupiga. Hana masiala na hana masiala kwa sababu yani Yanga ukishakaa kwenye mfumo wao kwamba wewe sasa ndio umekubali kufungwa, Yanga hawana huruma hiyo, hawana.
Na bado anataka tena. Na anataka tena. Kwani jana Coast unamuona kabisa kwamba alikuwa
Kwa sababu jana huruma ya kumsifu Coast alikuwa tayari kisha kaa Simba. Simba sisi tuko nyuma ya Yanga magoli najua. Sasa yani Simba anakuwa anapewa nafasi na Yanga ya kusogelea ubingwa, lakini Simba anakuwa hataki. Kwa sababu jana Simba alikuwa anaweza kupata goli tano ile mechi bila shida yoyote.
ile ya jana 5.
Tano zilikuwepo, yani za wazi wala hata shida zilikuwa zina.
Lakini si ndio tabia yenu mkishashinda 2 siku hizi au la tatu waamue wao wapinzani.
Ndio maana nasema je, tuko tayari sisi tuna kiu na ubingwa kweli?
Ngoja, wewe una kiu na ubingwa au wale unaowasema ndio wana kiu na ubingwa?
Mimi yale Yanga sio wameshazoea hiyo ni
Yaani wale Simba wanaocheza uwanjani ndio unasema wewe wana kiu na ubingwa wewe.
sisi mashabiki. Wale si wageni wamekuja juzi, tulikuwa wakumbushwe kwa sababu wale wamekuja hata miezi 7 8 bado. Kwa hiyo hawajui mateso yetu na kiu yetu ukoje. Wao wanaona ni kawaida kwa sababu wanajaribu kujitengeneza. Wao wanawaza kila ubingwa mwezi wa 8 au mwezi wa 10. Sisi hatuliwazi hilo.
Mnataka ubingwa.
Sisi tunataka ubingwa. Hata kama tunataka ubingwa kwa sasa hivi tunauchukua.
Mnauchukua mbona? Pointi si mnakusanya?
Za kufanyaje?
Mtu kafa 2, pointi 3.
Subiria leo.
Leo kuna nini?
Hadi kesho eh? Yanga anacheza kesho.
Yanga kesho.
Anacheza kesho. Subiri utakuja kuona. Wale wanakuja kusahihisha makosa yote waliyofanya mzunguko uliopita.
Wana Yanga kesho wanasahau shida zao zote.
Yanga anataka ubingwa bana. Sisi tunaleta masiala kwa sababu jana kosi tutakuwa tufanye onyo. Tutakuwa tufanye onyo kwa Azam. Unaelewa? Kwamba na wewe Azam wewe jiandae, sisi tunakuja nyumbani kwako kuja kuchukua pointi 3.
3.
Sasa kama tuwezi kuyafanya sisi kutokuwa, yani tutakuwa tuwe serious kweli, ubingwa tunautaka kweli. Itakuwa wale wahubiriwe kwa sababu wengi pale ni wageni.
Nani awahubirie?
Tuna watu tumewapa nafasi hiyo.
Kuwahubiria wachezaji.
Sasa kuna unapokuwa unawaambia bana, pamoja na kucheza mnacheza mpira mzuri, mnaleta appetite ya kula kwa mashabiki.
Pigeni watu goli nyingi.
Watu wanahitaji ubingwa, magoli mengi ndio ubingwa unapatikana. Sasa kama unapiga pointi 2, bado uko nyuma pointi na mtu mnafukuzana, bado na mechi ngumu.
Hebu pointi tunakamata na lini? Hapo unashinda 1-2, 1-2.
Bado tunazungumza mzunguko wa pili huu ni mgumu kwa sababu kila mtu anaangalia sitaki kushuka daraja na mimi nataka nibaki top 4, tunafanyaje?
Nataka nibaki top 4.
Sio unaelewa?
Ukimpata kama huyu wa jana muegamie.
Ukimpata kama wajana pale ndio wewe mwegemea. Sasa unamwacha.
Shemeji.
Huyu kuna mechi nyingine bado unajua.
Bado mnaenda kwao.
Anaweza akafufuka.
Mnaenda kwao ile.
Akifufukia unafanyaje?
Na walivyolikamata dimba ile jana ile, shemeji si mmewavizia tu wale.
Kuna mtu mmoja anaitwa Manyasi. Manyasi. Nambari 6 mmoja wa Coastal Union. Hapo sababu alikutana mafundi jana. Yaani ukimwangalia kwamba yuko kwenye timu ambayo sio size yake.
Alafu kuna mgeni nani huko chini huko.
Unanielewa? Akizunguka na tani anapeleka. Lakini tu kwa jana kwa sababu gani kila mchezaji alionekana sana kwa sababu alitumia uwanja vizuri. Jana alitumia uwanja vizuri sana jana. Unanielewa? Kaichukua mpanga kama goli la kwanza lile, Chama kashuka chini kuja kukaba kaichukua, kampa Eula.
Aha. Ndio. Ndio.
Kakimbia kidogo Eula kamwambia mwanangu nakujua nakupa hii hapa.
Rudi na kurudishia mwenyewe mali yako.
Nakurudisha mwenyewe. Piga poli moto ndio utamjua kinyonga kama ana mwendo. Hey, Chama sasa hivi anakimbia. Kakimbia kana kama wao atakwenda kaambia lawama sitaki. Yaani ile pasi inaitwa lawama sitaki.
Nakupa wewe mwalimu. Taki.
Ni wewe na golikipa wako.
Akampa mwalimu akafunga.
Sio umeelewa?
Ndio.
Ndio vitu vya kufanya, lakini tunahitaji tupate magoli mengi, tuwe na spirit kubwa kama tunahitaji ubingwa kweli. Kwa sababu si kwamba Yanga mtu anayemtoa Yanga kwenye ubingwa huyo akili hana. Yanga ubingwa ndio unautaka kweli.
Ndio.
Sio kama hutaki.
Nafikiri ataonyesha.
Na sisi kama tunautaka tutakuwa tuonyeshe nia kweli ubingwa tunautaka.
Shemeji, ukichukua mechi ya jana, una mechi 6 ndani ya siku 16 utatoboa?
Lile ni kawaida. Mbona hii ratiba kwangu ishawahi kuja?
Utatoboa, ratiba huwa inakuwepo.
Mimi natoboa na wachezaji wengi na wachezaji wengi wenye wa maana kabisa.
Unatoboa. Kwa hizi pointi 18 hizi.
Wachezaji wa kuweza kucheza hizo mechi ninazo. Kwa sababu ratiba nishakutana nayo, wala haina shida.
Ila kweli mwalimu ndo amfanye vile mwenzake uwanjani vile.
Sasa
Golikipa kumfanya vile shemeji.
mwalimu naye wakati mwingine anajifanya anajisahau kama Mtanzania. Analeta mambo ya kama ya wataalamu wa kigeni walioko hapa.
Akamfinya mpaka yeye.
Akamfinya.
Afa akapasia.
Talent ya wachezaji wa Simba ni kubwa sana. Ni kubwa mno, lakini mimi ninachotaka wawe na roho ya kikatili.
Wao na roho ya kikatili.
Kama wachezaji wa Yanga. Yanga wana roho ya kikatili kwa sababu wakishaona wewe umeingia kwenye mfumo wa kupiga goli 5 wakuhurumii. Na sasa spirit hiyo na sisi roho ya kikatili hiyo tunatakiwa sisi tuwe nayo.
Na wanatamani kupige zaidi. Mpige 5-5.
Tupige 5 kwa sababu kama tunaweza kusogea kwa magoli mengi, tunaweza kutoka kukutana. Kuna kitu kinaitwa goal difference, ukajikuta wewe huna,
Mwenzako kumbe alikuwa anakusanya huko.
mwenzako alikuwa anakusanya. Unanielewa? Ukitaka kwenda kwenye nani unakwenda moja kwa moja. Tunataka kujenga uwanja au sio?
Nasikia mnataka mjenge uwanja, nimesikia hiyo. Bosi anataka kujenga, Jeruti anataka kujenga. Yaani sio itakuwaje?
Wanakwambia fito
Ya kujenga nyumba hii.
Moja. Lakini unaliona wewe limekaa vizuri.
Mimi ninachojua nyie ni kawaida yenu
kufanyaje?
Kujenga uwanja kwa maneno. Mbona mna hela mlichangishaga watu hapo?
Lakini mimi katika watu wa Simba wote wana kiu na uwanja.
Sawa.
Na kama wana kiu na uwanja, lakini kuna mtu mmoja ndo ananitisha anasema yeye anataka miliki 80%. Hapo ndo naogopa.
Yaani wewe uwanja unautaka ila asilimia.
Lakini uwanja nautaka sana, nautaka. Lakini mtu anayesema anataka 80% ndio kichwa changu tangu juzi hakiko vizuri.
Kwa nini? Sana kujengeni unampa 80%
ya nini? Hapo ndo nataka tujenge hoja hapo kabla ya kujenga uwanja. Kama kutakuwa na mnabora tubaki bila uwanja.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Simba Sports Club ina mashabiki.
Sawa.
Ina wanachama.
Ndio.
Simba Sports Club ndio ina eneo la heka 19.
Ndio.
Mchakato wote utakaofanyika, jina unataka kwenda kuchukua mkopo la Simba Sports Club.
Ndio.
Ndio
la Simba.
Huyu mtu anataka kuchukua 80% kwa ajili ya kuwachukua wale wa China kuwapeleka pale Bunju site, ama anataka kuchukua 80% kwamba Simba hataihusisha kwenye ujenzi, atatumia hela yake yeye mwenyewe.
Yaani huyu mtu anayetaka 80% anatumia pesa mfukoni?
Nataka nijue kwamba mimi nataka kujenga uwanja, sihusishi Simba.
Kwa pesa yangu mwenyewe.
Kwa pesa yangu mwenyewe.
Ndio.
Mjenge. Lakini na swali nauliza, atakaa miaka mingapi kwenye huo uwanja na 80%?
Ili mjue kwamba mnamaliza lini kudaiwa.
Tunamaliza lini kudaiwa ili sasa Simba anufaike yeye au itakuwa ndo milele? Mimi nachotaka nijue tu mambo mawili. Lakini kama ni Simba mwenyewe kwamba anaheka eneo 19 ya kwake, kilabu mali yake, kila kitu cha kwake, mkopo utakwenda kuombwa ndani ya benki ujenzi wa uwanja kwa jina lake, alafu mtu amiliki 80%. Mbona mimi naona hiyo akili hiyo mimi sioni.
Ukakope kwa jina la Simba.
Uwanja wa Simba.
Useme umewakopesha.
Lazima uwanja ukakope benki kujenga.
Sasa shemeji,
huwezi kujenga bila kukopa. Lazima ukakope benki. Lakini jina gani la kwenda kukopa hilo?
Ni la kwako wewe au la Simba? Ndio maana.
Kama ni yeye mwenyewe, kuna mtu anakuja kujenga mwenyewe.
Akwambieni kwamba inaisha lini.
mwenyewe kwamba Atuambie asilimia hata 100. Akisema mimi nakuja eneo lenu nitajenga uwanja lakini miaka kadhaa nitachukua 100%. Si mimi niko lazima hata kusaini mwenyewe. Lakini kama Mangungu kweli mwenyekiti wa klabu ya Simba ndo anayemiliki klabu ya Simba kwa upande wa wanachama na wadhamini wa klabu ya Simba, wasisaini kwa sababu ya kukopa Simba kwenda kujenga uwanja alafu mtu akachukua 80%.
Nimekuelewa. Msije mkatumia jina la Simba kutafuta mkopo.
Kwa sababu ngoja alafu asilimia mtu akamiliki asilimia.
afu
Ila mimi ndio sitaki. Lakini kweli nahitaji uwanja wa klabu ya Simba. Lakini haya lazima tuyaweke vizuri kwamba hekari 19 ni za Simba Sports Club. Zipo mpaka leo hazina shida. Klabu ya Simba ndio inamiliki mashabiki wote Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, duniani kwa ujumla. Na wanachama na kila kitu ni Simba peke yake. Memorandum yenyewe inazungumza Simba Sports Club Company. Lazima Simba ipo, si ndio? Mnaipeleka benki kwenda kuomba mkopo kuja kujenga kwenye uwanja wa nani? Wa Simba. Sasa nataka kujua mtu anataka 80 kwa kutumia jina la Simba. Je, kwa kuwapeleka wale wa China pale Bunju ama kwa sababu gani?
Kama anaweza kana anachukua 80 kwa sababu anapeleka
Anapeleka wa China kwa sababu mali yote ya kwangu mimi.
Ndio, na mkopo nakopa kwa jina
langu. Kwa jina langu. Wewe 80% unataka kuchukua ya nini? Mimi nataka hili niliweke sawa. Tunahitaji uwanja. Lakini kama atasema najenga mimi mwenyewe kwa hela yangu, mimi pia niko tayari.
Ila
lakini anaambieni kwamba je, kwa asilimia ngapi? Hata 100, hata 80. Kwa muda gani?
Ndio maana ya mkopo. Ndio maana
sio wewe uingie pale milele mpaka kiama na kiama na kiama na kiama unakula 80 wakati eneo sio la kwako. Kumpeleka mchina tu pale.
80% za kwa.
Mimi
hapo shemeji wale wa China, mbona kama nawajua wale.
Wale wa China? Hamna wale mainjinia.
Wale nawajua.
Wale mainjinia. Wakali yako. Wakali yako. Asio kwa. Lakini mimi na yani watakuwa wamefanya jambo jema sana. Mimi nalihitaji sana katika moyo wangu kwamba nione uwanja wa Simba Sports Club, tuone hostel. Mimi nishawahi kwenda na ndugu yangu Hussein pale mwanzoni kabisa. Kufunguza viwanja viwili dabu. Yaani ukifika ni eneo ambalo liko tambarare, mvua inyeshe itakaweza kuja, hata inyeshe siku 40 pale hakuna maji.
Hakuna maji kabisa.
Kwanza moja, Mungu amewajalia pembezoni kuna mto mkubwa ambao umepita, unapita kwenda baharini. Moja kwa moja. Yani ule hauna shida katika ujenzi katika pale Bunju pale.
Sasa shemeji, usisaulishe mmeshindwa kesi ya Damaro mlikuwa mmeshikilia wenyewe. Chali.
Mimi ile nilikuwa najua majibu ndio atakapotoka.
Wewe kwa unajua majibu ndio atakapotoka.
Mimi nilikuwa najua ndio atakapotoka.
Kwa nini?
Sina akili timamu mimi. Hakuna Mtanzania yoyote atakayeamua ile kesi kwa jinsi mnavyotaka nyinyi, kwa sababu ina athari kubwa mno. Mimi nimefurahia majibu yale kutoka.
Sasa mbona mlipeleka kesi? Lengo lenu ilikuwa nini?
Inawezekana kama mtu anavyotrot kutaka kuingia uwanjani, anaweza akawa mtu muda mrefu ana kesi, anataka apashe kichwa moto, akafanya. Lakini mimi najua huwezi kupata majibu kwa sababu lina athari. Lina athari kubwa mno. Sana. Hakuna mtu atakayekubaliana hiyo hali. Hata ungekuwa ni wewe ndio ungepewa uamue. Majibu ungetoa yale yale.
Yale yale ndio ningetoa.
Ungetoa yale yale.
Yasingebadilika.
Haiwezi kubadilika.
Kwa hiyo pale mlikuwa mna
Blaza. Mwanasheria alikuwa ananoa kichwa. Alikuwa ananoa kichwa.
Mwanasheria
alikuwa ananoa kichwa. Unataka kujaribu kuona kwamba je, na uwezo na mimi niko sawa. Kwa nje ya nchi maamuzi yanaweza yakatoka, lakini sio kwetu hapa. Utakuwa wewe sio mzalendo. Ukitoa maamuzi yale utakuwa sio mzalendo. Mimi nakueleza ukweli, na athari kubwa sana sana. Sana sana sana.
Bwana shemeji, kama mnakimbilia huko kumbe mmefeli bwana.
Wapi?
Sisi athari kumbe mmefeli.
Sisi tulikuwa tunajua, sisi unajua tunatofautiana uelewa.
Ndio.
Tunatofautiana uelewa. Lakini mimi nilijua majibu anakwenda kutoka. Ndio. Wewe kusikia nalizungumzia hilo mimi hata siku moja.
Hata siku moja.
Kwa sababu najua.
Sasa yule mwanasheria wenu ako smart.
Mtaalamu wa sheria ndivyo anavyotakiwa akae.
Kafeli sasa.
Na bila kufeli huwezi kujifunza. Na ndio usha kuhudhuria mahakamani.
Nishawahi kwenda.
Nishawahi Kuna mifano inatolewa mpaka ya mwaka 1960 ya kesi zilizopita.
kwenda ndio.
Kwa sababu gani? Ni kwa ajili ya kupata uzoefu, kutaka kulielewa jambo. Kwa hiyo ndio maana swala mimi sikutaka kuliingilia hapa. Na nashukuru sana hapa mambo mengine kama ya siasa, ya uchumi, yani sisi hapa watu hataki. Sisi tunadili masuala yetu ya mpira wa miguu.
Kwa hiyo nilifute.
Na lile Ile mimi majibu aliyotoa yule akafanya vizuri, aliamua lile.
shauri tulitupie pembeni. Umefurahishwa na majibu
sana. Na ndio nitegemea atatoka majibu yale.
Damaro Msukuma.
Sina kijijini kwangu kule nani
Buhongwa.
Buhongwa huko. Majibu aliyotoa yule akafanya vizuri, aliamua lile.
Umefurahishwa na majibu
sana. Na ndio nitegemea atatoka majibu yale.
Damaro Msukuma.
Sina kijijini kwangu kule nani
Buhongwa.
Buhongwa huko. Jirani yangu. Hata fanyaje? Lipeleke, mkilipeleka nje mtapata majibu sahihi, lakini kwa Mtanzania yoyote yoyote ila atakuwa labda sio mzalendo tu.
Kwa tumekubaliana kwamba Damaro ni ndugu yako.
Yaani sheria sisi zinatambua. Ukiishi kwa sheria wala shida upati.
Sawa shemeji.
Pati shida kwa sababu ili
kesi za vile.
Kupeleka wanasema kila mtu yuko huru kwa kutaka kutafsiri ya sheria mahala popote.
Sasa nilipenda baada ya kesi kuisha Yanga akaposti ile video Damaro anafanya hivi, mmekwisha.
Tumekwisha. Sasa tutafanyaje na umenusurika? Hata ungekuwa wewe utafurahia, hata ungekuwa wewe utafurahia. Ile ilikuwa baya, lakini kwa mtu yote hata yeye alikuwa na mashaka pia kwamba namna gani tena mimi nishapata niko kwenye tumbo la ngamia nataka kutolewa. Kwa hiyo likisha shindikana lazima ufurahie wakati kwenye tundu la ngamia, kwenye tundu la ngamia nani, kwenye tumbo la ngamia.
Shemeji Dube kapona, Depu kapona. Mudathiri mzima, Max mzima. Kesho na Prison.
Beki zimerudi.
Beki za Yanga zote zimerudi pale.
Bado ukitoka kwenye majeruhi unabidi kuchukua mechi 3 4 kuwa katika fit.
3 4.
Mechi
utaona kesho.
Hapo ndo nitisha sasa. Shemeji unanitisha.
Sikutishi, nakwambia ukweli. Sio wanacheza kesho wale kwa majeruhi.
Na wanacheza na Prison eh?
Wale walowakazia dakika za mwishoni kabisa.
Wamehama pale nani? Je, nani?
Wapi?
Kinondoni?
Bado hajahama. Bado.
Bado kwa MC. Sasa uwanja mbona haueleweki? Mara unafungwa, wana wanahama, wanafanyaje? Au ndio mbinu za kivita?
Hizo ni za ndani ambazo hazijatoka nje.
Hazijatoka nje. Ligi ni ngumu, tunakwenda mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili mimi nauogopa sana kwa sababu kila timu inakuwa na target yake.
Kwamba timu wamesema kwamba mkiwatoa pale wanakuja meja.
Mimi kuwahofia Yanga sasa hivi siwahofii.
Wakija meja.
Kwa jinsi klabu ilivyokaa na namna gani, mimi sihofii hiyo.
Ndio.
Ilikuwa mwanzoni pale nilikuwa najaribu kuhofia, lakini sasa hivi hata wao wenyewe taarifa kama watu wa mpira wanajua Simba sasa hivi wako sawa. Hilo mimi nakueleza ukweli, wala hilo sina mashaka nalo.
Nakubali.
Isipokuwa tu ndio nilikuwa naomba spirit ya wachezaji wa Simba wajaribu kufanana na spirit ya wachezaji wa Yanga. Kwamba mtu akikaa kwenye buu, kashakaa kwenye ameshakubali kufungwa, mpigeni msimhurumie. Kwa nini mnamhurumie? Kasha kuletea shingo, wewe piga, wewe piga. Wewe jaribu kumwangalia kesho nani aje ajichanganye Prison. Aje ajichanganye.
Hizo ni kesho ajichanganya alafu utakuja kuniambia.
Asema wachezaji wenu nao wanachezea nafasi, yani wanachezea nafasi.
Nafasi nyingi sana sio kwa sababu gani? Hilo ndio tatizo kubwa. Simba kuna mambo ambayo wame maintain yamekwenda yamekuwa mazuri.
Dakika 6 tu Chama kakosa.
Simba anapopoteza mpira namna gani anapokwenda kutafuta mpira, unaona anatafuta vizuri. Unanielewa? Anavyotembea kwenda golini kwenda kutafuta nafasi, unaona kabisa kwamba mtu anakwenda. Anavyozuia unaona vizuri. Lakini ibaki swala la umaliziaji kwamba inakuwa ni shida gani?
Ndio mtihani.
Kwa sababu wakati mwingine namkumbuka adui yangu Kibu Dennis.
Nani? Ah.
Kibu Dennis yeye hana mambo ya kurobu ya nini. Wewe tushindane nguvu, mradi umekaa mguuni pote mbali. Unaingia nao kwenye kamba unafanyaje?
Wewe shemeji unamkumbuka Kibu?
Kwenye njaa nao wakati mwingine unaweza kukumbuka hata nani?
Ugali wa jana.
Hata ugali wa jana unafaa, kiporo kinafaa. Sasa utafanyaje? Jana yani Simba anamiliki mpira brother.
Watu wanaenda golini.
Mtu anacheza mpira mzuri ambao hatukai kwenye viti.
Ila shemeji usinisaulishe.
Hatukai kwenye viti.
Shemeji, ile ya vijana mliwanyonga sio penalty ile. Yule alikuwa
Yule mchezaji alikosa uzoefu.
yule wa Coast.
Yule Coast alikosa uzoefu kwa sababu refa ana kitu kimoja.
Sawa.
Yule alivyoguswa mara ya kwanza angeenda chini, ilikuwa ni penalty zaidi.
Yeah.
Lakini kamshawishi refa kwamba huyu alichokifanya amna, mimi ninaweza kwenda golini nikapata goli bila shida.
Ah.
Refa amemwacha.
Shemeji hapa unaitetea timu yako au?
Matukio mengi yako pale. Nafikiri nani wewe angalie nani Kipenga, wewe angalie cha Asumani Kaze.
Ah, naangalia siku moja moja.
Uangalie ile tukio lililotokea, si ndio la Yanga la nani na TRA.
Ah.
Kwa sababu unapomlazimisha refa kwamba kuona kwamba mimi sijafanywa chochote na kwenda, refa hawezi kukupa penalty. Lakini mara ya kwanza ukifanyiwa, refa anajua kweli umefanyiwa faulu, lakini umemwambia hapana, huyu kakosa, mimi bado ya mchezaji mwenyewe ameshindwa.
Kwa hiyo yale makosa ya mchezaji pale atakayeguswa tu
Ndio nasema uzoefu hana, hajaangalii kwanza, kwa sababu umemwambia refa bana, huyu mtu kanipiga kibega, kanikosa, mimi nakwenda golini.
angalii kipenga.
Sasa unakwenda unakosa mwenyewe kule, unadondoka, unakuja kumlalamikia refa, anakuambia hapana, kwa sababu kwenye tukio ulishahama, ulishaenda eneo lingine. Utakuwa jambo hilo ulifanyie hapo hapo. Kwamba wewe ukishaguswa tu kwenye eneo la penalty pale, wewe dondoka pale pale. Hapo refa ndio anampa wakati mgumu. Atakimbia kwa linesman kama hajiamini, atamwambia ile ndio yenyewe kabisa sasa ile. Weka kati pale watu wakapiga. Lakini umeshamwambia refa kwamba mimi hapana, mimi naendelea, advantage ulionipa mimi naenda nayo. Kwa hiyo huwezi kulalamika tena.
Sawa shemeji. Hivi shemeji, unajua kwamba kuna kipindi kuna tukio likitokea linesman anapewa kadi nyekundu na refa wakati?
Sheria 17 zote zinamtambua refa wakati.
Yaani
Linesman kuna moja tu imemtaja ni msaidizi. Sasa msaidizi huna maamuzi. Msaidizi huna maamuzi.
Mimi nilikuwa sifahamu.
Kwa nini?
Kumbe kuna tukio likitokea refari anatakiwa kumpa kadi nyekundu kibendera wake atoke nje.
Na ndio maana pale kuna linesman, kuna refa kwenye benchi wa anayesubiria. Kuna linesman anayesubiria. Kwa sababu haya yanaweza kutokea.
Sawa shemeji, mimi naondoka.
Haya yanaweza kutokea kwa sababu haya yapo kwenye ukisoma sheria 17 mamlaka yote yako kwa refa.
Nitakuelewesha siku nyingine shemeji, wewe hujanielewa leo, mimi naondoka.
Ufanyaje? Unataka kutoa kadi nyekundu?
Nitakuelewesha siku nyingine. Inatolewa kadi nyekundu. Linesman anapewa kadi nyekundu na refari wa kati.
Anakuja ndio atakuja mwingine refa.
Sawa.
Linesman, kuna refa pale juu wa ziada na linesman wa ziada.
Ndio.
Kuna kamisa pale juu.
Nitakuelewesha sababu ya kadi. Nitakuelewesha sababu ya kadi nyekundu sasa.
Haina shida. Ukaidi, ukikaidi au?
Haya shemeji. Sio kikaidi. Kama ikifika kipindi ambacho amepata tatizo ambalo linamsababisha atolewe nje, lazima atolewe kwa kadi nyekundu. Hatoki hivi hivi.
Ndio maana nakwambia hizo ndani ya sheria zipo, alafu kwa sababu pale juu tunakuwa na watu wawili wanasubiria.
Twende.
Tungekuwa hakuna dharura ya namna hiyo, tusingekuwa na referee anayesubiria wala linesman ambao kwenye benchi kule wanaosubiria kwamba huyu hata referee kuna jambo linaweza kumkuta asimalize akati 90 akaingia referee mwingine.
Wakati sawa. Lakini yule anapewa kadi nyekundu, yule anafanywa sabu tu.
Unaelewa? Sasa aondoke.
Shemeji, jiandae twende sauna. Jiandae twende sauna.
Si nitakuwa Mwarabu sasa mimi jamani.
Ah, lazima wewe Mwarabu ndio mipango hiyo.
Hii sasa hivi mpaka sasa hivi nastuka rafiki yangu. Nastuka.
Haya shemeji, ngoja mimi nikanani. Jiandae tuondoke.
Mimi niko safi.
Haya.
Na tuna mgeni.
Tuna mgeni leo.
Tuna mgeni leo.
Haya shemeji.
Tuka, lakini mimi ndio man of the mimi.
Man of the match tutaona leo.
Mimi huwezi.
Nimejipanga. Haya shemeji.
Haya mapafu makubwa haya.
Sawa. Sawa shemeji.
Juzi nasema mchezo mnalia. Naweza kumwambia ongeza kidogo kikombe kizima.
Ya ongeze kitu.
Siku hizi alikuwa vibanda viwili.
Abaki mtu.